Kwa sababu kiuno hiki ni kidogo. Kama utakuwa unaweka darts utaongeza tu huku inchi 2 tu kama kawaida, ili kama unaweka darts kwa utakuja uweke darts inchi 3.5. Kwa hiyo utaweka alama hapa, zeni utakata hivi kama kilivyo, hivi kama kilivyo, ni kwa ajili ya kwenda kuunganisha. Kama utakuja nielewa, uliza swali nitakujibu. Sawa, kwa sababu hiki kipande cha mbele ni rahisi sana kuliko kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma ndio kina mambo mengi, kwa sababu tunaanza kukata vipande vya nyuma, then tunaanza kukata vipande vya nyuma vya mbele. Kwa hiyo hiki utakata kama kawaida, hips yetu ipo huku, alafu nguva yetu ni hii hapa. Kama nguva ya mbele hutaki imwage, unaweza ukaikata tu hapa. Hutaki imwage, yani unaikata tu hapa. Hutaki imwage, yani huku kwa mbele kuwe kawaida tu, hichi kimwage cha nyuma, na maana unapunguza tu upana. Unapunguza tu upana, inakuja tu hivi. Inakuja tu hivi. Unakata tu hivi, unakuja hapo unakata huku. Sawa. Hii nadhani mtakuwa mmeshanielewa. Rich Mshonaji Teacher the class. Kama mtakuwa mjanielewa pia mtaweza kuniuliza hayo maswali yenu. Wakati nipo nawatumia huku video nyingine napambania. Hii hapa imerot, imeshaingia. Hii hapa imeshaingia. Kwa hii part 3 naenda kuwatumia tena. Yes, muendelee kujifunza jamani. Tukitoka hapo tutakuja pande 6, alafu pia tutakuja tumalizie pande 8. Sawa eh? Alafu tutaendelea pia, tukimaliza hizo tutaendelea pia kujifunza vya fashion tu za juu zinavyozidi kubadilika, tutazidi kujifunza zaidi kwa sababu fashion za juu kila siku zinabadilika. Kwa hiyo sasa tutazidi kujifunza hizo mara.